Kwanza mimi ningewasihi wananchi wawe na tahadhari sasa, kwa sababu upepo kama huu ulitokea Pemba, leo umetokea hapa, kesho hatujui utatokea wapi. Kwa hivyo niwasihi wananchi wawe wakae na tahadhari sasa kwa matukio kama haya, labda yanaweza yakatokea tena baadaye. Sisi serikali tuko pamoja nao wananchi wote wale ambao wamepata athari hizi, na tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunatoa kila msaada ambao uko ndani ya uwezo wa serikali kuwasaidia wenzetu hawa ambao wamepata hizi athari. Lakini vile kwa niaba ya serikali ningependa sana kuwapongeza wananchi wa maeneo haya yaliyopata athari kwa ushirikiano na mshikamano ambao mmeuona, mmekuwa nao kusaidiana katika kutatua matatizo ambayo yako mbele yetu. Hivi ndivyo tunatakiwa tuishi. Ni sawa na Pemba. Pemba matukio yaliyotokea kule, watu walishikamana wakawa wamoja, pamoja na msuguano wa kisiasa ulioko Pemba, katika tukio kulikuwa hakuna, walikuwa wamoja, hakuna CCM kule, kulikuwa hakuna ukavu, wote walikuwa wamoja. Kwa hiyo naamini na hapa haya yaliyotokea, tutakuwa pamoja, tutakuwa na mshikamano, tutakuwa na umoja kuwasaidia wenzetu ambao wamepata haya maafa. Na mimi kwa niaba ya serikali nawapa pole sana viongozi wa jimbo hili, Mheshimiwa Shamsi na Mheshimiwa Hamisi na Mheshimiwa Shihata nafikiri naye ambaye yuko njiani naye anakuja, alikuwa anachangia tu kule barazani,
Hamisi. Hamisi.